Jina langu naitwa Steven Mulenga, mchungaji na askofu wa kanisa la FPCT Tanzania. Ninaamini sana kitabu hiki na maneno yaliyomo humu yamekuwa msaada sana kwa maisha yangu. Mwaka huu nilianza na andiko la Ezra sura ile ya 10 mstari wa 4. Na nakumbuka ilikuwa Januari 5 kule Tanga katika wilaya ya Korogwe. Nilikuwa na mkusanyiko mkubwa sana, nikawa nimepewa ujumbe huu kuuelezea pale. Na kuna kipengele kilisisitiza moyo wangu kuwaambia watu wote ya kwamba mwaka huu 2020 uwe ni mwaka wa kufanya mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Si tu kufanya, yani kuongeza mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu.
Mwaka huu na mpaka mwaka 2024 kama tutakuwa hai, nataka nikutangazie wewe unayenisikia, fanya mahusiano yako na Mungu. Nasema fanya mahusiano yako na Mungu. Ukishafanya mahusiano yako na Mungu, utakuwa mtii, utakuwa mwaminifu kwa mke wako na mume wako, utakuwa mwaminifu kwa kazi unayoifanya, utakuwa mwaminifu kwa serikali ya nchi yetu ya Tanzania, utakuwa mwaminifu hata kanisani, utakuwa mwaminifu kwenye kwaya, utakuwa mwaminifu kwenye chama cha wakina mama, utakuwa mwaminifu kwenye baraza la wachungaji, utakuwa mwaminifu kwa sababu una mahusiano wewe na Mungu kwenye maisha yako. Adamu na Hawa walipokula matunda kwenye bustani wakapoteza mahusiano yao na Mungu. Mchungaji na askofu kutoka Kenya, Askofu Kiragu, amesema mahusiano kati ya baba na nani? Na mwana. Baba yetu ni Mungu na sisi ndio watoto wake. Tufanye mahusiano kati yetu na Mungu. Mahusiano yamepungua sana kati yetu na Mungu. Naweza nikasimama nikatangaza nimeokoka, naweza nikasimama nikaimba nimeokoka, naweza nikawa mtu wa nafasi, lakini kumekuwa na mahusiano tofauti kati ya watu na Mungu. Nikuombe katika jina la Yesu Kristo, ongeza mahusiano yako na Mungu mwaka huu. Ongeza mahusiano yako na Mungu. Ukiongeza mahusiano yako na Mungu utaona matokeo makubwa katika maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hiyo nimeiweka ni namba 1. Sasa
Na unajua kipindi hicho hakukuwa na dalili zozote za ugonjwa huu wa corona. Lakini sasa mambo yametokea. Sasa leo nataka nikuelezee visababishi kwa kifupi na utatuzi, na hiyo itakusaidia sana ukielewa. Kuna mmoja anaweza kutatua kwa kipindi hichi kigumu cha janga hili la corona duniani. Karibu kunisikia na Mungu atakubariki. Kwa mujibu wa neno la Mungu, Biblia, nimesoma na najua unasoma na unajua unaelewa. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, tunaona vile ambavyo kifo kilisababishwa na wanadamu wawili walioumbwa na Mwenyezi Mungu, Adamu na Hawa. Kuna kitu Mungu aliwaambia pale wasifanye, baadaye wakafanya. Matokeo yanasema ikawa ni kifo. Sasa katika kisababishi au mtu anayesababisha, huwa wanakumbwa kwanza wanaohusika, alafu pili wasiohusika. Yaani hawakuhusika na hilo jambo lakini wanakumbwa. Lakini tatu, kunakuwa na jambo la kutatua lile tatizo ambalo limesababishwa. Sasa Adamu na Hawa walisababisha kifo, namba 1. Namba 2, tukahusishwa hata tusiohusika. Yaani mimi na wewe kifo kilisababishwa na Adamu na Hawa, na sisi tumehusishwa. Kama tungeulizwa tungesema kwa kweli hatuhusiki, lakini kumbuka nimesema kuna kisababishi, halafu kinawakumba wanaohusika na wasiohusika, lakini tatu, namna gani kutatua. Kwa unaposoma Biblia utaona ilikuwa hivyo na iko hivyo mpaka leo. Ndugu unayenisikiliza, uwe ni wa namna yoyote, uwe ni mpagani, uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu, swala la kifo nataka ujue ya kwamba lilisababishwa na hilo halina njia ya kukwepa. Namna gani kifo kinakuja? Sasa hayo ni masuala mengine. Kinaweza kikaja kwa njia ya ajali, kinaweza kikaja kwa njia ya kuugua, kinaweza kikaja kwa namna yoyote tu ile ukasikia tu mtu amekufa. Na historia nyingi za watu waliokufa, na mtu anapokufa sababu zinakuwepo, watu wana maelezo mengi, lakini cha msingi ambacho nataka nikuambie ukisikilize, Ni kwamba kifo kipo na kuna waliosababisha na kuna ambao tumeingia kwa sababu ya watu wengine. Ukisoma katika Biblia pia utakuta kuna wakati ambapo Mungu aliamua kusimamisha safari ya wana wa Israeli. Katika kitabu cha Hesabu, nataka nisome tu vipengele vidogo vidogo kwa sababu ya muda. Kitabu cha Hesabu ile sura ya 12, nataka nisome mstari wa 15 na 16. Imeandikwa hivi: Basi Miriam alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriam alipoletwa ndani tena. Baada ya hayo watu wakasafiri kutoka Hebron, Hesroth, wakapanga kambi katika nyika ya Parani. Sasa hapa kuna msababishaji aliyesababisha safari isiendelee. Miriam ndugu yake na Harun na Musa. Kuna jambo walilifanya la kumsimanga mtumishi wa Mungu Musa, ikamchukiza Mungu. Sasa huyo Miriam ndo alisababisha. Watu wengine walikuwa hawana taarifa, walikuwa wanaendelea na safari yao. Kwa hiyo ikasababisha safari isimame muda wa siku 7. Siku 7 nzima safari haiendi, imesimamishwa kwa sababu kuna mtu alisababisha. Naomba unisikilize sana, kwa sababu pointi yangu leo nataka tuone msababishaji, wanaohusika na namna ya kutatua inakuwa namna gani. Sasa hapa utatuzi wa kwanza ulikuwa Musa ilibidi amuombee Miriam kwa Mungu, lakini Mungu akatoa masharti kwamba pamoja na maombi siku 7 safari haitaenda. Tunaona msababishaji alikuwa ni Miriam, lakini wengi wakasababisha safari zao zisiendelee. Ukiangalia na majira tulionayo sasa, niko Dar es Salaam hapa sasa, nina siku ya 7. Jana ndio niliona ndege moja ikipita jana tarehe 30 niliona ndege moja tu ikipita jana. Sasa sijui ni ndege ya barua hata sikujua, lakini kwa kipindi cha siku 7 hakuna mungurumo wa ndege. Safari zimesimamishwa, sio kwa kutaka, yani imeamrika, hakuna kusafiri kwenye anga. Sijui kama ni Sabato Mungu ameamua na ndege zipumzike, maana hazijapumzika, viwanja vitulie, nyasi zisikanyagwe kanyagwe, kwa sababu kuna mmoja amesababisha. Lakini utatuzi ambao tunauona, wahusika na wasiohusika walihusishwa, walisababisha safari yao isiende. Utatuzi ukawa ni kumwombea Miriam, na baadaye baada ya siku 7 watu wakaendelea na safari. Nataka tu nikuonyeshe kuna anayehusika anasababisha wasiohusika, lakini kuna njia ya utatuzi. Kuna kipindi fulani pia katika kitabu cha Joshua ile sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3, utaona kulitokea kisa fulani pale cha wana wa Israeli. Joshua alikuwa kamanda moja shujaa sana tangu kipindi cha Musa. Sura ile ya Kutoka sura 17 utakuta Joshua alionekana akiwa jemedari mzuri sana katika vita. Lakini katika kitabu cha Joshua sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3 Biblia inasema hivi: lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila la Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Unaona sasa hapo kuna shida ilitokea, na ukiendelea kusoma mistari inayofuata hapo, kwa sababu muda wangu si rafiki sana, watu 36 waliuawa. Joshua akataka kupeleka watu vitani, akapeleka watu wachache tu, watu 2300, baadaye wakabadilisha wakapeleka watu 3000. Na walipokuwa wamekwenda watu 36,000 wana wa Israeli wakapigwa na maadui. Imeandikwa wakakimbizwa mpaka wakafadhaika, wakatetemeka, watu wakawa kama maji, mioyo yao ikawa kama maji. Sasa Joshua anarudi kwa Mungu, anapomoka, yaani kupomoka, kuanguka kifudifudi na kumwambia Mungu, sisi kama Waisraeli hatujawahi kupigwa, nini kimetokea? Mungu anamwambia Joshua, hamwezi mkasimama mbele yangu, kuna dhambi katikati yenu. Sasa sikiliza, watu 36,000 wamekufa, hawakuwa na hatia, lakini kuna mtu anaitwa Akani alisababisha. Kuna jambo linaweza likatokea duniani. Hakuna jambo ambalo linatokea bila kuwa na kisababishi. Kuna kitu kinakuwepo, au kuna mtu anakuwepo, au kuna watu wanakuwepo. Kwa hiyo hawa wanasababisha kutokea. Inaweza kuwa kwa kusababisha jambo jema pia, tuzungumze hivyo, lakini hapa nataka kuzungumzia hasa mambo majanga, mambo ya maafa, mambo mabaya. Mtu mmoja tu Akani akasababisha.
Watu 36,000 wapoteze maisha yao. Na utaratibu uliofuata, namna ya kutatua, maandiko yanasema ilibidi waulizwe watu wote, waitwe watu wote, wote waitwe, kila kabila waulizwe. Na Akani akakaa kimya, hakuwa tayari kabisa kujitokeza. Ikafanywa msako wa nyumba kwa nyumba ili kuleta jawabu, maana vinginevyo Israeli wangeendelea kufa. Nisikilize mpendwa, tuko katika kipindi kigumu cha COVID-19 au virusi vya corona. Na hapa nataka niseme wazi, mimi sijajua sana kama ni China, maana vimeanzia China kwenye ule mji, kama wao ndio walisababisha au vimesababishwa na jambo lolote lile duniani, lakini tayari virusi vya corona vinaua, sio vitaua, sio viliua. Kuna kilichosababisha. Hapa Akani alisababisha. Sasa ule msako uliofanywa kumtafuta Akani, kazi kubwa sana ilifanyika. Yaani Mungu alikubali maombi ya Joshua, lakini kukawa na kitu cha ziada cha kufanya, kama ambavyo leo tumeenda mbele za Mungu tumeomba, na mimi askofu wa kanisa la FPCT nimetangaza kwenye makanisa yangu, makanisa ninayoongoza, sio ya kwangu, sorry, makanisa ninayoongoza nikishirikiana na viongozi wenzangu, na tukiunga wito wa dunia, wito wa rais wetu John Pombe Magufuli, ya kwamba watu wafuate taratibu za sheria au maagizo ya idara ya afya. Ni kama vile vile kipindi cha Akani, yani watu watafutwe mmoja kutoka mwingine, mwingine kutoka mwingine, ndipo baadaye mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo unaona, tunaona hapa msababishaji, tunaona wanaingia na wasiohusika. Wako watu wanakufa sasa hivi kwa corona, hawakuhusika, hawakuhusika kabisa, kwa sababu corona yenyewe au wadudu au virus hawaonekani. Ni vita, ni vita, hawaonekani. Yaani popote pale unaweza kupambana nao. Kwa hiyo ndio maana tunakubali kufanya kama kipindi cha Akani ilivyofanyika nyumba kwa nyumba kumtafuta muhusika. Tunakubali leo kuvaa barakoa, tunakubali kila wakati. Mimi jana nakumbuka sijui nimenawa mara sijui 16. Nimeingia dukani nimenawa, nimetoka dukani nimenawa, nilienda benki nikakuta maji pale na yapo, nikanawa, nikafanya niliyofanya, nikatoka, nikarudi, nikanawa, nikiingia kwenye gari najipulizia sanitizer, nafanya yani kila saa. Kwa hiyo unaona kuna utaratibu ambao upo unatakiwa kufuata ili kutatua. Lakini maombi ninaomba, maombi tunaomba, makanisa yanaomba, watu wa Mungu, watu wote wanaomba duniani. Lakini kumbuka kuna muhusika aliyesababisha na kuna watu wasiohusika wanakabiliana na hili tatizo, lakini kuna taratibu za kutatua, si tu bila taratibu. Ningeweza kueleza mambo mengi kipindi cha Suleiman. Selemani, mnafahamu yule mfalme ndiye alisababisha taifa la Israeli likagawanyika. Historia inasema mwaka 1931 Suleiman alifanya makosa ambayo yalisababisha kugawanyika kwa taifa la Israeli. Yeye alikuwa ni msababishaji. Nazungumzia kisababishaji. Lakini pia kuna wakati Yona alikuwa anasafiri kutoka Ninawi anakimbia kwenda Tarshishi. Imeandikwa katika kitabu kile cha Yona, ile sura ya kwanza, kitabu cha Yona mstari wa 4. Nataka nikuonyeshe vile Yona alivyokuwa amesababisha. Sura ya kwanza Yona na ule mstari wa 4. Sura ya kwanza na mstari wa 4. Imeandikwa hivi, sura ya kwanza kitabu cha Nabii Yona, sorry, kitabu cha Nabii Yona sura ya kwanza na mstari wa 4 imeandikwa hivi, imeandikwa: lakini Bwana alituma upepo mkubwa baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka pande za ndani za merikebu, akijilaza akapata usingizi. Unaona, kuna msababishaji hapo. Watu wanasafiri, hawana habari, hawajui, lakini kwenye kusafiri kumbe kuna mmoja Yona amekosana na Mungu, amemtoroka Mungu. Hawa watu kwenye safari wana starehe zao, wanafurahia safari yao. Mungu anaruhusu upepo uje, lakini kuna aliyesababisha. Watu walitupa mizigo, mashehena, wakayamwaga kwenye bahari ili Safari yao, lakini ilishindikana. Kwa hiyo msababishaji alikuwepo na ilibidi iwahusishe na wasiohusika. Tatu, wakatafuta njia ya kutatua. Hata dhambi ilipoingia ulimwenguni, kifo kwa kupitia Adamu na Hawa, Adamu alisababisha, lakini kuna msababishaji mwingine akaja, anaitwa Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 unasema ya kwamba mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mwanadamu mmoja, Yesu Kristo, ambaye alitoa maisha yake kuwa fidia kwa ajili ya watu wengine. Yaani kupitia Kristo Yesu alitoa fidia ya maisha yake, yeye akasababisha uzima kwa watu wote, kwa wanaohitaji. Sasa tuko katika kipindi hichi kigumu cha corona ambayo hatujui nani amesababisha, iwe Tanzania au mahali pengine. Watu wengine wanafikiri ni dhambi imesababisha. Inawezekana kweli uovu umejaa duniani na watu tunatubu, tunamwomba Mungu, lakini kuna condition, kuna taratibu zinatakiwa kufuata. Kwanza lazima tutubu mbele za Mungu, kila mtu, kwa sababu hiki ni kifo kitakachomuhusu kila mtu mmoja mmoja. Lakini pili, tufuate taratibu na maagizo ya sheria, maagizo yanayoelekezwa na watu wa afya, tuzingatie kuanzia sasa. Nataka nitoe tangazo hili kwa washirika na waumini wote wa makanisa ya FPCT. Tuzingatie kuwa na ibada fupi, ikiwezekana zizidi kabisa, ikiwezekana si kosa hata ukikosa kwenda kanisani, ila uwe na Mungu wako, kwa sababu sio kitu cha kufanyia mchezo. Lakini maombi jambo la kwanza, na toba mbele za Mungu. La mwisho, natoa mwito kwa taifa zima letu la Tanzania na mahali pengine, tusifanye mchezo juu ya hawa vidudu, hawa virus corona. Lazima kila mtu mmoja mmoja ajikinge, afuate taratibu. Maisha yako ni yako wewe, lakini usiache kuwa na mahusiano na Mungu wako. Asante sana kunisikiliza kwa siku ya leo. Nitaendelea kipindi kingine.